Dar es Salaam Red Star ama Nyota Nyekundu kwa Kiswahili ni klabu iliyoundwa mwaka 1975 na wabobezi wa kabumbu hapa nchini. Ilitokana na mpasuko wa uongozi ndani ya klabu ya soka ya Simba baada ya kufanya vibaya kwa miaka miwili mfululizo mwaka 1975 ilipopoteza mchezo wa klabu bingwa ya taifa kwenye uwanja wa Nyamagana mjini Mwanza, na mwaka uliofuata kupoteza taji la klabu bingwa ya Afrika Mashariki na Kati kwenye uwanja wa Amani Zanzibar. Mtafaruku huu ulipelekea aliyekuwa mwenyekiti wa klabu hiyo Mzee Hassan Haji, yeye na wenzake 11 walifukuzwa katika klabu ya soka ya Simba kutokana na kadhia hiyo. Vigogo hao walikwenda kuunda klabu ya Red Star. Hata hivyo, jina hilo liligonga mwamba kwa msajili, kwa maana halisi ya Tanzania kupiga marufuku majina ya kigeni, na baadaye wakalibadilisha jina la timu hiyo kuliita kwa lugha ya Kiswahili Nyota Nyekundu. Ni timu iliyosifika kwa kusakata kabumbu safi lililokonga nyoyo za wapenzi wa kandanda hapa nchini. Nyota Nyekundu ilivutia mashabiki wengi wa mchezo wa soka kutokana na aina ya usakataji kabumbu bila kujali ukubwa wa vigogo vya Simba na Yanga. Nimemtafuta Hamisi Dilunga, miongoni mwa wachezaji waanzilishi walioisukuma timu hii ikapanda daraja na kucheza ligi daraja la kwanza Tanzania Bara, na ambapo kwa sasa ni ligi kuu.
Mimi bwana naitwa Hamisi Dilunga. Nimeingia Nyota Nyekundu mwaka 1983. Tukacheza ligi daraja la pili, tumeshindwa kupanda. 84 tumeshindwa kupanda, 85 tukapanda Super League. Tukaanza kucheza ligi daraja la kwanza kipindi kile.
Wakati unaingia Nyota Nyekundu uliwakuta wachezaji nani na nani?
Wakati naingia Nyota Nyekundu kulikuwa na Kamanda Msewa, Jumanne Kibabla na Kitambo na Steven Chibichi, Baraka Mohamed, Baraka Rajabu na wengine wengi kina Mwinyi Kidekeo nimekuta kipindi kile.
Okay, Nyota Nyekundu ilipanda daraja mwaka gani?
85. Nyekundu ilipanda daraja mwaka 85 kwa na Mtolo Magoso goalkeeper, Baraka Mohamed, Baraka Rajabu, Mwinyi Kidekeo, Faustin Chibichi, Faustin Kibingwa, Steven Chibichi, Mwimbage Omari, George Makunde.
Unakumbuka ilipandia kituo gani?
Iko tulienda Mtwara, tulipanda timu nne. Korosho, Mazao, Nyota Nyekundu na Kilimanjaro, nani ya Kilimanjaro, Mazao ya Kilimanjaro. Umeona? Kule tukapita timu mbili. Kila kituo kwa anatakiwa timu moja, vituo vilikuwa vitatu. Kule tukatoka Nyota Nyekundu, kituo kingine wakatoka France Post, kituo kingine wakatoka RTC Kagera. Finali ilichezwa Dodoma. Tukapanda sisi na RTC Kagera. African Sports walibaki, walipanda mwaka uliofuata.
Nyota Nyekundu ilikuwa ni timu ya namna gani? Kwa sababu historia inaitaja kwamba ilikuwa miongoni mwa timu zenye wachezaji wenye vurugu vurugu, fujo na kadhalika.
Ilikuwa timu ya kawaida tu ya wanachama mtaani, mtaa Kongo, umeona? Ilikuwa timu ya kawaida, watu walikuwa wanaichukulia timu ya vurugu kutokana na ile mpira tulikuwa tunacheza, umeona? Na viongozi wetu jinsi walivyokuwa, wanakuwa na msimamo yani. Kwa hatukuwa na vurugu, ila ile mpira tulikuwa tunacheza, umeona? Ndio watu walikuwa wanaichukulia kama ilikuwa tuna vurugu, lakini ilikuwa timu ya kawaida, ilikuwa mpira kama kawaida. Tofauti na watu wanavyofikiria.
Wewe mwenyewe ulikuwa ukicheza namba ngapi?
Mimi nilikuwa nacheza namba 8. Namba 8. Kikosi kilikuwa namba goalkeeper alikuwa Mtolo Magoso au Morris, yani Morris Nyuchi. Namba 2 kwa John Bosco marehemu. Namba 3 kwa Rafael Mapunda marehemu. Namba 4 alikuwa anacheza Mohamed Nyauba. Center forward alikuwa anacheza Pazi Ali. Namba 6 Faustini Kibingwa.
Namba 7 Rosta Ndunguru, namba 8 kwa anacheza mimi, namba 9 Steven Chibichi, namba 10 George Makunde au Ayubu Mzee, 11 John Manyama. Ndio timu ambayo ilipanda daraja.
Kocha alikuwa nani?
Kocha alikuwa marehemu Omari Maadhi.
Hebu tukumbushe mechi moja ambayo Nyota Nyekundu ilifanya jambo la kushangaza ambalo halitosahaulika mpaka hii leo.
Nakumbuka kuna mechi moja tulicheza na Simba uwanja wa Taifa, tuliwafunga goli moja, lakini tulipigwa mawe mpaka gari letu likavunjwa vioo wakati mpira umeisha tunatoka. Hiyo tukio siwezi kulisahau kusema kweli.
Ilikuwaje mechi?
Ilikuwa mechi, unajua Simba na Nyota Nyekundu wakikutana, viongozi walioonyesha Nyota Nyekundu walitoka Simba. Unaona? Hadi tukafanikiwa kuwafunga goli moja. Lakini sasa wanachama wakawa wanatusubiri nje, mpira umeisha wanatusubiri nje, umeona? Tumetoka nje, kwanza ndani bado tukutoka. Watu wamekaa nje wanatusubiri mpaka akaja askari washusha watu na mbwa kuwashusha nini. Tumetoka tumezungukwa na magari ya farasi, mbwa, tunasindikizwa. Kwa pale njia kwenda Keko pale tukakuta vurugu sana, bwana msipite huko mtapigwa, kabidi tukunje huko tupite Kilwa Road. Unaona? JKT huko. Naenda kupita Kilwa Road. Mpaka tunaingia klabu ile kimya kimya. Na hii tulipigwa sana mawe mpaka gari la watu lilikodi lilivunjwa vioo. Kwa hiyo mimi siwezi kulisahau tukio hilo.
Hiyo mechi goli alifunga nani?
Alifunga Rafael Mapunda, ipigwa kona moja kwa moja. Haijaguswa na mtu, ikaingia moja kwa moja goli. Mapunda.
Simba golini alikuwa nani?
Golini alikuwa kama sikosei alikuwa Mackenzie, kati ya Mackenzie au Mackenzie nafikiri.
Rosta Ndunguru alikuwa ni mchezaji wa aina gani?
Achana naye Rosta. Alikuwa mtu kutu kusema kweli. Rosta alikuwa anafanya zote kiwanjani. Alikwambia tulia tulia. Ukileta masiala anaweza kukupiga hata kibao. Unaona bwana. Ni mtu ambaye alikuwa anachangamsha timu nzima. Kwa kweli. Rosta Ndunguru.
Hebu tukumbushe moja kati ya tukio lake unalolikumbuka.
Tukio lake nalikumbuka. Yule unajua alikuwa na meno, alikuwa na mapengo hapa mbele, na meno yake alikuwa yamevunjika hapa mbele. Sasa bwana anavaa meno ya bandia. Lakini si ukiona anatoa meno ya bandia na pembeni, unajua siku hiyo shughuli inakuwa pevu na Minziro. Unaona? Kuna watu wawili, Minziro au namba 3 African Sports alikuwa anaitwa, nimemsahau kidogo. Yaani ukiona anachomoa tu yale meno yaweka pembeni, unajua siku hiyo Minziro kuna kuwa na shughuli yeye na Minziro. Hakufariki kiwanjani.
Ulistafu mwaka gani? Uliacha kuichezea Nyota Nyekundu mwaka gani?
Mwaka 90 niliposhuka daraja, mimi nikachukuliwa na Malindi Zanzibar. Nilipoteremka daraja basi mimi nikaondoka zangu Malindi 91, ndio tulikuwa tumemalizana hapo.
Kuna kipindi Nyota Nyekundu ilikuwa kwenye kiwango bora kabisa mwaka 87. Lilishuhudiwa ingizo la kina Yasin Saleh, Mohamed Mgarike na kadhalika. Hebu tueleze ile kindo yani ni Nyota Nyekundu yenye kizazi bora zaidi au kulikuwa kuna baada ya hiyo?
87, 88 waliongezeka kina Steven Nemes, kina Yasin Saleh pale. Marehemu Dennis Mdoe, kwa kina Athmani Josefu, na Said Sefu. Pale iliongezeka timu pale kaja ikabadilika, na kocha tulipata kocha mwingine Mwalimu Kibadeni. Mwalimu Kibadeni kwa kweli alitubadilisha kidogo. Tulipotoka Maadhi akaja Mwalimu Kibadeni. Mwalimu Kibadeni kipindi hicho alikuwa anatoka Ujerumani nafikiri kusoma. Kwa akaingiza hivi mambo ya Kijerumani Jerumani kiufundi mwingi nini. Pale timu ilikuwa imebadilika kusema kweli.
Mimi naikumbuka mechi moja mlisawazisha goli 2 ndani ya dakika 2 dhidi ya Yanga. Wewe unaikumbuka ile mechi?
Naikumbuka vizuri.
Tupe mazingira yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Kwanza sisi Yanga kuifunga nafikiri tumefanikiwa kuifunga mara moja tu mpaka timu inashuka daraja. Goli ilifunga Mwimbage Omari kama sikosei. Mwimbage Omari na ya marehemu John Mngazija kama sikumbuki vizuri, lakini na marehemu Mngazija kama Mwimbage Omari. Basi kumbukumbu zako nzuri mimi nisha.
Nataka zile heka heka kabla, yani kabla ya mchezo mwanzo na hata mpira ulivyoisha mpaka zile goli 2 zinasawazishwa.
Heka heka zilikuwa kubwa. Na hasa unajua hizi timu ndogo zikicheza na Simba na Yanga huwa zinakuwa na maandalizi makubwa, watu wanakamia. Umeona? Kwa kweli mechi ilikuwa nzuri. Na Yanga pale kulikuwa na ugumu pale katikati, kulikuwa na Godwin Aswile, Salum Kabunda. Hasa pacha hiyo inakuwa ngumu sana unajua. Lakini tulifanikiwa siku kuwadhibiti na tukapata ushindi. Nakumbuka goli la pili anafunga kama siku la kwanza alidaka Nemes akapiga moja kwa moja mbele. Imedunda mara ya kwanza, ya pili Mwimbage akaugusa goli. Alikuwa Sao Kambi kama sikosei goalkeeper marehemu. Ilikuwa mechi nzuri.
Basi ni kushukuru, labda una lolote la kuongezea?
Ala lolote la kuongezea, wajitahidi vijana sasa hivi. Sasa hivi fursa nyingi, wanalipwa vizuri, kila kitu. Kwa hiyo wajitahidi wafanye kazi inayostahili yale malipo yao wanayopewa.
Kipi kilipelekea Nyota Nyekundu ikashuka daraja?
Kwanza tulishuka daraja mwaka 88. 88 kama sikosei. Kule RTC Kagera na RTC Kigoma walipanga matokeo, wakafungana 5-3. Huku Simba na Meko Mbeya wakafungana si ngapi ngapi, walipanga matokeo. Sisi tulicheza na Pamba mechi ya mwisho. Tukafungwa goli moja, sisi tukashuka daraja. Lakini kipindi kile Mama Fatuma Said Ali ndo waziri wa michezo, alipewa ile habari, umeona. Akaongea na watu wa nani, ikabidi wale walopanga matokeo washushwe daraja, sisi tukaendelea kubaki. Kwa kushuka RTC Kagera na RTC Kigoma. Sisi tukabaki daraja. Umeona.
Asante sana. Shukrani. Huu ulikuwa ni wasifu wa klabu ya Nyota Nyekundu iliyokuwa machachari katika ligi daraja la kwanza Tanzania Bara enzi hizo. Usikose kufuatilia mfululizo wa makala hizi fupi zinazozungumzia timu.